Jina la Yesu nakushukuru kwa jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea hapa kidogo. Mungu amekutendea nini mama?
Mungu amenitendea, nilikuwa naumwa na mgongo, silali usiku.
Unaumwa na mgongo? Wewe ndio Jumapili ulikuja hapa ukaniambia unaumwa na mgongo.
Mgongo na ndio. Ndio.
Umetokea wapi?
Habari maalum radio.
Habari maalum. Mgongo ulikuwa na shida gani?
Sijui, nilienda hospitalini wakaniambia vidonda vya tumbo, nikarudi mara ya pili tena wakaniambia ni baridi.
Wakakwambia baridi.
Ndio.
Na ukatumia dawa zote isikii.
Nilikuwa na meza dawa usiku kucha. Nakumbuka niliomba namba zako nikakutumia message ukaniambia Mungu atakuponya. Jumapili wifi yangu akaniambia twende, ndio nikaja.
Wifi wako ni nani?
Mama Nancy.
Mama Nancy huyo. Oh. Piga makofi kwa Mama Nancy jamani. Anawasukuma watu wenzake tu yeye madhabahu. Twende huko. Ulipokuja mgongo ulikuwa unauma.
Nilikuwa silali usiku, yani naumwa mgongo.
Unalala wapi kama ulali?
Mgongo.
Mgongo.
Sikai hivi, sikai usiku ikifika na nakumbuka siku nilivyoomba namba zako niliona kama nakufa, yani huku nimeshabanwa na hema tu na mdomo.
Ukaiji. Unahema tu na mdomo.
Na mdomo, nikaamka nikasoma Zaburi ya 3. Yaani naona kama ndo nakufa. Nikakutumia message.
Ikifika usiku na kuwaje kwamba unalala tu au unakaa?
Silali, yani mimi silali, nateseka, utazani na vitu vya masharti.
Una nguvu ya?
Utazani na vitu vya masharti ndani, yani silali, mgongo, kichwa.
Sasa unakaaje?
Nakaa kwa shida.
Hebu tuonyeshe ulivyokuwa unakaa. Leta kiti. Leta kiti. Sisi tunataka tupate ushuhuda halisi. Si kitu halisi jamani kwamba Mungu ametenda. Leta kiti cha unakaaje? Hebu tuonyeshe unakaaje.
Yaani ilikuwa mimi nikikaa ni labda nikikaa nikae hivi. Na nikikaa tena hivi nachoka nasimama.
Ukikaa hivi unachoka.
Nachoka tena nasimama.
Unasimama tena.
Nilienda hospitalini nikamwambia mimi kama kuna vipimo vya mgongo mnipime tu, wakaniambia labda ufanyiwe x-ray.
Wakakufanyia.
Hapana, nikasema kwa nini?
Walikuambia shida ni kwenye mgongo, ni baridi tu na nini?
Mara kwanza niliambiwa ni vidonda vya tumbo kabisa.
Vidonda vya tumbo. Mara ya pili
Mara ya pili wakaniambia ni baridi.
pepo. Kwa hiyo unanyosha tu mikono, ukichoka unasimama.
Mgongo jamani, mgongo mimi nilikuwa siwezi.
Unasimama masaa mangapi?
Nikisimama nachoka, nikitembea nachoka, nikikaa nachoka, kitandani tazani nalalia mbao. Jamani, sisemi kitu cha uongo, jamani, mgongo unauma.
Pe Yesu heshima zake Bwana. Pe Yesu heshima zake, acha makofi dhaifu Bwana. Pe Yesu heshima zake maana ndiye atendaye. Ongeza tena makofi na upokee muujiza wako. Pokea na wewe ukaponywe kwa jina la Yesu. Pokea na wewe Yesu akuinue akutendee mema. Kwa muda gani mama umekuwa na hili tatizo?
Mgongo, yani kama wiki 2-3.
Haulali.
Yaani nimepona
Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Yupo hata yeye mwenyewe hataki nije maombi, lakini kama sio dada yake anamchamba ndo unakuja maombi.
Anamchamba. Jamani, hii madhabahu ukija utacheka tu. Anamchamba, anamchamba.
Anamchamba na ndio unamnyima kwenda maombi, una vitu vya masharti ndani unavyomnyima kwenda maombi.
Na ulipokuja umepona.
Jamani, mimi nimekuja.
Siku hiyo nilipokuombea hapa.
Nimeniombea hapa, nilikwambia nakuja kutoa sadaka ya sadaka ili niweze kupona hapa mbele.
Hapa hapa.
Nimeenda nyumbani na hapa hapa mbele.
Nimekuombea hapa hapa. Umeenda nyumbani siku hii imekuwaje?
Nimeenda nyumbani maana nilikuwa na dawa. Nakumbuka Manasi alikuja kusalimia nyumbani usiku huo. Nikawa nimeingia ndani nimelala. Akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi nimepona, siumwi.
Humwi.
Siumwi na dawa sijameza mpaka leo.
Dawa hujameza tena.
Mpaka leo.
Natamka uliyekuja na ugonjwa, acha ugonjwa hapa. Hebu kama ni mgonjwa sema mimi napona. Sema nimepona. Sema kwa ushuhuda unajiunganisha. Sema nimepona. Yaani unasema sijui umelala usiku vizuri.
Nimelala Jumapili kuamkia Jumatatu nimelala vizuri. Yaani kwanza hata nimepona sijiamini amini nikikaa.
Hujaamini amini?
Yaani nikikaa nakaa nikikaa nakaa kwanza nasema hivi nimepona kweli.
Yeah?
Nilikuwa naumwa hivi.
Yaani unajiangalia hivi ni mimi?
Mimi mpaka leo nikikaa nasema tu hivi ni mimi. Yaani kuna saa nikikaa najifanya
Unajikagua kwamba hivi
Ni mimi mgongo unauma nyie jamani.
Nani amefanya haya mwanangu?
Ni Mungu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Kwa sababu nimekuwekea tu mkono, huamini kwamba imetoka.
Siamini mimi mpaka leo dawa zipo ndani sijameza.
Na maumivu hayapo.
Siumwi.
Unalala mpaka unasahau.
Nalala sasa hivi, yani nalala vizuri.
Nalala vizuri Sauti yenyewe basi sasa usiseme.
kabisa.
Na mume wako ulipokuwa unateseka alikuwa anakuambiaje?
Si ndio hivyo sana nipeleke hospitali.
Hela zinaenda lakini uponi.
Siponi, yani mimi nameza dawa, nikiona nikikaa kidogo yani maumivu yakitulia akiamka nakimbilia dawa. Yaani kama Yani nikiona maumivu yamenizidi na nakimbilia dawa.
Kwa dawa imekuwa kama chakula. Jumapili umesahau shida.
Jumapili hapa nilisema, nilikuja kwa imani nikasema kama nimepangiwa kuumwa mimi ni wa kumeza dawa, nakataa leo. Nimekuja kwa imani kwa uchungu.
Kwa uchungu.
Kuanzia Jumapili Nimesahau na dawa.
umesahau shida. Wangapi leo wamekuja wasahau shida? Natamka pokea na iwe ndani yako in the mighty name of Jesus. Nani ametenda? Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Yesu, nashukuru kwa sababu ya matendo makuu. Uliahidi utaponya na tunakuona ukiponya. Sifa na heshima zikurudie wewe. Sichukui hata sifa hata tone. Narudisha kwako uponyaye. Natamka nenda kabarikiwe, na ugonjwa na msiba usikurudie tena, na kupitia wewe ukombozi utoke kwenye familia yako. Jesus name imekuwa. Amen. Mungu akubariki. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Sema amen. Simama mzee. Simama chako. Mke wako yuko wapi? Okay, simama. Okay, mwe karibu na mke wako. Mwe karibu na mke wako. Chap chap. Mwe karibu na mke wako. Jamani, imekuwa giza. Na watawanyisha hivyo. Tutaomba Ijumaa. Tutaomba Ijumaa. Nikiomba hapa mtatoka. Nikigusa madhabahu za watu hapa mtatoka. Au mnataka tuombe? Umechelewa. Umechelewa. Mzee, mpe mic niongee naye. Mzee unaitwa nani?
Elibariki.
Elibariki, umetokea wapi?
Nimetokea Olosiva.
Olosiva.
Ndio.
Elibariki, wewe ni mtoto wa kwanza?
Ndio.
Kijana wa kwanza?
Ndio.
Kwenye tumbo la mama yako?
Ndio.
Kwa wanaume?
Ndio.
Okay. Okay, na nisikilize. Ninaona huyu ni mke wako ngapi?
Wa pili.
Wa kwanza yuko wapi?
Ameolewa Masaini.
Okay. Nimekuuliza hivyo makusudi. Ningebisha ningekwambia. Huyu ni mke wako wa pili, wa kwanza amekuacha.
Ndio.
Na huyu ulioko naye, huyu sasa huyu, kuna wakati inatokea hali ya kukosana amani.
Ndio.
Na hali fulani ya kutoelewana kabisa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na unakata tamaa, unasema bora naye aondoke.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni kweli? Sasa sikiliza. Kuna kipigo cha kutolewa, kuna madhabahu ya kutoa kwako, kutodumu na mke inakuandama. Na wewe ni mtoto wa kwanza. Umepigwa madhabahu, imefungwa usiwe na mke. Na mke aliyeondoka ameondoka na machozi. Amezaa?
Ndio.
Mke wako wa kwanza amezaa?
Ndio.
Okay. Wewe ameondoka na mtoto wako?
Ndio.
Okay. Na ameshaolewa?
Ndio.
Kifungo ulichopigwa usiishi na mke, huo mama aliongeza tena kwa kutamka maneno mabaya juu yako. Huko kwenye kifungo cha kutoishi na mke. Lakini huyu ulioko naye pia amefungwa asizae. Kwenye kizazi chake naona kitu cheusi. Namuona mwanamke ananiambia nimemfunga asipakate watoto. Hivyo mmekutana watu ambao mmefungwa kwenye ndoa. Hakuna wa kumsaidia mwingine. Yaani neema iko kwako, neema iko kwake. Unataka nikusaidie?
Ndio.
Unataka Mungu akusaidie?
Amen.
Unataka Mungu akupe nini?
Mungu anipe uzao.
Unataka uzao?
Ndio.
Ulienda hospitalini?
Ndio.
Ukaambiwaje?
Sina tatizo.
Mama anaambiwaje?
Hana tatizo.
Ndio.
Sasa kama mbebi shida nini? Kama Biblia inasema hamna shida, kwani msibebe? Okay. Uko tayari mtegue kitanzi mbebe mimba?
Ndio.
Unataka mtoto gani?
Wa kiume.
Wangapi wanaamini Mungu wangu anatoa watoto? Wangapi wanaamini majira kama watafika hapa kushuhudia? Unaamini Mungu wangu anaweza kukupa watoto wa kike na wa kiume?
Naamini.
Okay. Sogea hapo katikati na mke wako. Leo tufungue kitanzi. Wow. Mtoto wake ataitwa nani?
Ataitwa Elisha.
Simameni hapa hapo. Ita hapo. Okay. Kwanza nataka nifue mikosi kwako. Inaenda niseme mambo mengine, mambo mengine ni siri. Sema mambo mengine cha. Lakini leo uko kwenye hedhi. Sinaona uko kwenye hedhi. Okay. Mzee. Kuna mtu anajiuliza, anaonaje eti? Nafanya utani, lakini sio utani. Mzee, niangalie vizuri. Mwangalie huyo mwanamke. Unabeba mimba leo. Japo mke wako bado yuko kule msituni. Tutahesabu siku kadhaa. Hapo mbele. Namtoa Elisha. Si mnataka Elisha? Pokea mic. Ngoja si mtaona. Sio atakuja kushuhudia kwani sina maswali mengi bwana. Si wengine ni watu wakibeba mimba. Si wengi tu. Yuko hapo ni kama miaka mitatu nikamtamkia bebe mimba. Yuko wapi? Yuko wapi maana kuna yule nataka nitamkie. Uko wapi? Miaka mingapi ulikaa bila kubeba mimba? Simama, stand up. Simama basi sasa. Njoo. Miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka mitatu.
Ndio.
Ulikaa bila kubeba mimba.
Ndio.
Miaka mitatu. Ulipokuja nikakutamkia na mume wako, maana mume wako akaanza akanisumbua sumbua sana, baba sibebi mimba ngenge. Nini kimetokea? Mbona umeshtuka?
Nimebeba.
Usishtuke basi. Umebeba mimba na umezaa vizuri.
Nimebeba na nimezaa vizuri.
Na tangu nimefungua sasa hivi hakuna kuomba tena, unakuja tu.
Ndio.
Njoo hapa, njoo, njoo. Miaka mitatu ulikaa.
Ndio.
Na mlikunywa madawa, mlizunguka.
Ndio.
Madawa mlikunywa haswa.
Tulizunguka kila kona.
Kila kona hospitalini mlienda.
Ndio.
Sasa marafiki zako hawa hapa. Unawaambiaje?
Nawaambia wasiogope, watachukua leo mtoto.
Watachukua leo.
Ndio.
Maana na wewe umechukua.
Ndio.
Wewe ulichukua baada ya kuomba ulichukua muda gani ukabeba?
Sikuchukua muda sana, ulinitamkia tu nikaenda kubeba.
Nikutamkia kuwa
Nenda mpokee mtoto unayemtaka.
pokea mtoto unayemtaka.
Ndio.
Na ukapokea?
Ndio.
Ukapokea mtoto gani?
Wa kiume.
Kwenye tumbo lako unaona kisu. Kisu.
Nifanyie operation.
Kisu.
Ndio.
Yeah.
Operation mtoto.
Okay. Sasa mama, nataka uambukize upako kwa huyo mtu. Mwangalie macho. Kumbatie, mwambie pokea.
Pokea.
Mbona hujiamini? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Tangu sasa na kuponya. Naachilia nguvu ya Mungu, utaenda kujifungua salama.
Jesus name. Hakuna mateso juu yako tena. Amen. Kaka. Amen. Sasa nataka nione. Tayari unashikana mikono na mume wako. Ninamuona mwanamke nyuma yako dada. Huyo hapa. Ni mrefu, hakutaka uolewe. Hakutaka, na aliposikia una mume ni vita kwake. Ninatuma moto, vitu alivyoweka kwenye kizazi chako ving'oke. Ving'oke sasa hivi. Ving'oke sasa hivi. Ndio natuma radi za moto kwenye ardhi ya wazazi wako walikokupiga mishale. We mwanamke uliyetaka asiolewe wala kubeba mimba, na ulitaka kumua kiwa leba, ulitaka kumua na visu vya moto. Leo natoa hizo visu kwenye tumbo la uzazi. Naondoa sasa hivi. Naondoa sasa hivi. Fire! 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 Chomoka, chomoka huko alikokuweka. Chomoka huko alikokuweka. Chomoka huko alikokuweka. Chomoka. Saidie. Chomoka. Kamata nasikimbia. Chomoka, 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 chomoka huko alikokuweka. Chomoka, chomoka, chomoka. Unaona hakuwa mtu. Unaona? Mwangalie mke wako. Mwangalie mke wako. Hakuwa yeye. Tunaondoa mtu ndani ya mtu. Tunaondoa mateso ndani ya mtu. Kwa jina la Yesu, mleta hapa, mleta hapa. Ninakuangamiza wewe uliyesema olewe. Ninakuangamiza wewe uliyefanya kazi. Nakuangamiza wewe uliyeiba kizazi chake. Nakuangamiza katika jina la Yesu. Nakuangamiza katika jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema kila madhabahu ya kichawi, ya kichawi tunayaua leo, tunayavunja leo, tunayateketeza leo. Fire! Mama mwenye watoto wa kike na wa kiume aje hapa. Njoo. Una watoto wa kike na wa kiume? Njoo. Okay. Naondoa mateso kwenye tumbo la udada, kwenye kizazi chake naondoa. Leo ndio mwisho. Na hesabu mpaka tatu, pigeni kelele mlivyokaa kwenye huo mwili. Yatosha. Leo ndio siku kizazi kipya narudisha. Leo ndio siku kizazi kipya kinaumbwa. Leo ndio siku kizazi kipya kinatengenezwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nipe mkono wako mama. Naleta moto kwenye tumbo la uzazi. Peleka mkono wako. Haya. Kila kitu kiharibike. Moja, kiharibike. Mbili, kiharibike. Tatu, viharibike. Nne, viharibike. Tano, viharibike. Sita, viharibike. Saba. Ouch. Nipe mkono wako tena. Shika kiuno chako. Kila kitu ambacho kimeharibiwa kwenye maisha yako natengeneza leo, havitaendelea. Ouch. Ouch. Kila kitu shwariko. Amen. In the mighty name of Jesus. Natakasa maisha yako. Kristo anakurehemu. Nafuta maagano yote ulionenewa. Mungu ujulikane ni Mungu utoaye watoto wa kike na wa kiume ili ukatukuzwe. Tangu leo mnabeba mnachotaka kwenye madhabahu. Naondoa mikosi yote ya kutokuwa na mke na kutoishi na mke katika jina la Yesu. Okay, nataka mama, nataka ubebe nini? Elisha, nataka Elisha. Elisha unataka? Unataka mwaka gani? Mwezi gani leo? Unataka ubebe lini? Mwezi huu hutaki ipite. Tunaruhusu wiki mbili ipite ubebe kuanzia leo au mwezi huu. Okay, njoo. Mzee, unaamini unabeba? Kabisa. Unampenda?
Napenda sana.
Kabisa.
Sana kuliko.
Kuliko.
Yaani nampenda kiukweli, ule ukweli ambao ni wa Mwenyezi Mungu, sio wa kinafiki.
Wa kinafiki.
Sio wa kweli, nampenda.
Anakaa moyoni.
Nilimwambia mwenyewe nitahangaika hata na dunia nzima, lakini hakuna aliyenikaa moyoni kama yeye.
Kama yeye. Wengine wote hawajakukaa.
Hata nihangaike na dunia 200, nimemtajia wake 200, hata nitazunguka nao.
Na utafunga ndoa na huyu.
Na unajua ni mwanangu.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa mwana wa hii madhabahu.
Amen.
Na mfunge ndoa chap chap.
Amen.
Usio na wengine.
Amen.
Funge mkataba.
Amen.
Haya, kimbia kule. Sijakwambia ukakae. Wewe, Elisha hajaja. Jamani, jamani, jamani. Yuko wapi yule ambaye nilimwombeaga anatoka hapa hapa? Amekaa miaka mingapi? Siku hizi hata haji. Okay. Sijakwambia ukae naye. Baba, watu hao wanataka mtoto na wanatoka kwako. Hakuna mtu ana watoto, wanatengenezwa kwenye serikali yako tukufu. Nami nasimama kwenye madhabahu kama mtumishi wako na kama mpaka mafuta wako. Baba, asante kwa sababu nimeshafuruga kila connection iliyokuwa inawatesa wasibebe mimba. Ninaomba Elisha asafirishwe katika ulimwengu wa roho. Elisha, popote ulipofungwa, usije kwa wazazi hawa. Ninakuita kwenye akaunti ya mbinguni. Utolewe sasa hivi na roho ya Elisha ianze safari. Ije ndani ya tumbo la huyu mwanamke na kiunoni kwa huyu mwanaume. Atokee Elisha ambaye atakuja kuwa baraka kwenye familia. Aliyepatikana kwenye madhabahu atakuwa mwana katika jina la Yesu Kristo. Malaika mwanze kusafirisha roho ya Elisha. Haya, mwanze safari. Sijakwambia ukimbie. Kimbia taratibu tu. Kumbatia. Angalia mke wako. Kumbatia. Nyosha mikono. Baba, katika jina la Yesu, wewe utoe watoto wa kike na wa kiume. Naomba Elisha, mtoto atokaye kwako, aingie kwenye tumbo la mwanamke kwenye madhabahu. Mwanaume, Elisha yuko kwenye viuno vyako. Natamka nguvu leo, Elisha aumbwe kwa upya. Roho ya Elisha na iamuru itoke iende kwa mama huyu tangu sasa hivi. Pokea mtoto, pokea furaha ya kujazwa mtoto kwa Roho Mtakatifu hapa hapa. Mshikane. Sijakwambia mshikane. Nataka usikie mtoto akicheza tumboni. Hapa hapa. Nataka usikie mtoto akicheza tumboni. Mzee, kuna kitu utasikia na kutoka kwenda mbinguni. Naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa, barikiwa nawe, sitoki hapa. Unasikia tumbo kuna kitu kimeachia.
Nimeachia alafu nimepona ghafla.
Ilikuwa linauma.
Nilikuwa na maumivu makali sana kuanzia asubuhi.
Niambie, umesema unasikia nini tumboni?
Nimesikia kama kitu kimefanya pa.
Baada ya kusema pa, tumbo limepona.
Ndio.
Ulikuwa unasikia maumivu?
Nilikuwa nasikia maumivu mpaka nikaogopa hata kumwambia mama yangu.
Ukaogopa kumwambia mama yako.
Ndio.
Sasa hivi unasema kuna kitu umesikia tumboni alafu tumbo likapona ghafla.
Nimepona ndio.
Ghafla.
Ndio.
Naachilia kitu ndani yako kwa jina la Yesu.
Toka ni mateso. Natamka sasa kizazi chako kiumbwe kwa jina la Yesu. Mfinyanzi Kristo Yesu anafinyanga kwa upya. Natamka, pokea mtoto. Pokea mtoto. Pokea mtoto. Hata sasa yatiririka. Damu yatiririka. Damu yatiririka. Damu ya Kalvari. Hata sasa yatiririka. Amen. Unasikia nini tumboni?
Kitu kinafanya hivi.
Eh?
Kuna kitu kinacheza cheza tumboni.
Kuna kitu kinacheza cheza tumboni.
Ndio.
Kinacheza kama nini? Unaona sikia? Wewe umesikia nini kwenye kiuno chako?
Mimi nasikia kama maumivu
Unasikia kama maumivu kwenye kiuno chako. Wewe unasikia nini kwenye tumbo la mke? Unaona sikia kwenye tumbo la mke wako?
kwa hapa hivi.
Eh?
Kwa hapa hivi kuna kitu kama kimenigusa.
Oh, Yesu heshima zake Bwana. Jamani ni mke na mume jamani, si ndivyo jamani? Niambia mzee, unasema kuna kitu unasikia kabisa kwenye tumbo la mke wako.
Kwa hapa hivi, kwa hapa.
Kwa hapa kinafanyeje?
Kama
Wewe umesikia kiuno kinauma.
ndio.
Kiuno kilikuwa kinauma.
Ndio.
Halafu mama unasikia nini? Mama unasikia nini?
Kuna kitu kama kinacheza vita.
Kinacheza, kinaruka.
Ndio.
Elisha ameshaingia tumboni. Natamka upokee vitu vya baraka tangu sasa. Mzee, umesikia kwa mke wako kabisa?
Kabisa.
Inaruka ruka.
Yaani imenigusa, ni kama imenigusa.
Wameshapokea mtoto wao. Majira kama haya watakuja na mtoto madhabahuni. Majira kama haya watakuja kumshukuru Bwana madhabahuni. Na kutamkia na wewe majira kama haya pokea. Wale wengine ambao walikuwa wanataka kubeba watoto wako wapi? Wewe mume wako yuko wapi? Okay. Wengine wako wapi? Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Mungu akawabariki. Mungu awakatunze. Mungu awainue. Majira kama haya mtapakata. In Jesus name. Mungu nakushukuru kwa mtoto ambaye tayari ameingia. Na watamkia, hakuna mtu atakayezuia mimba hii. Hakuna mtu atakayezuia majibu yenu kuanzia sasa. Baba asante. Unakwenda kufanya kudhibiti neno la mtumishi wako na ahadi zako ili utukuzwe. Amen. Naona mtoto tena. Naona mtoto tena. Hongera kwa kumpenda mke wako. Hongera kwa unampenda jamaa huyu. Lete tumfungie harusi hapa. Tumfungie ndoa hapa, sio harusi. Ndoa. Sawa? Eh? Anasema
Jumapili nilipotoka kanisani akaniambia mimi mwenyewe nimebarikiwa, nataka kuungana na haya madhabahu.
Jumapili amebarikiwa na madhabahu ya hapa na anataka kuzama.
Ndio. Ndio.
Unataka kuzama naye?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kulingana na kazi yangu Jumapili na kuwepo kazini, lakini kuna namna nafanya style ya kujiiba. Kama leo, hata leo nilikuwa nazuiliwa kutokuja. Sikupokea simu ya kiongozi wangu mkuu mpaka dakika hii niko hapa ndani ili nifike nyumbani.
Ukaamua kukimbia tu mpaka ufika hapa. Mpaka ufika hapa.
Namwambia kwamba simu nilisahau nyumbani, sikuja nayo simu kazini. Yaani ni kwamba ili asinipangie majukumu wakati nilishatoa ahadi kwamba ndio, kwamba nilishaahidi kwamba nitafika, basi neno la Mungu litimie kwamba nitafika.
Usiseme uongo. Unataka tu kusikia neno la Bwana. Kufika hapa.
Na Jumapili nitajitahidi na mimi kwenye ratiba zangu za kazini tazama na Amen.
Unataka kukuzama na wewe. Kuwa mshirika. Uzale na mke wako.
Amen.
Jamani, ngoja niseme kuna watu wana maswali, ndio maswali. Huyu dada ameokoka akiwa na ukaka tu.
Sasa msije mkasema kwamba labda ni muhuni. Ni siku nyingi wako naye. Kwa hiyo yeye ameanza kuja kanisani baadaye mume wake hajaokoka. Lakini njia ya kumleta mume wake. Si ndivyo jamani?
Amen.
Hatuna namna, si ndivyo?
Amen.
Yeah, kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Taratibu upo, tutakupokea kama mshirika na tunataka upige pingu, usioe ovyo ovyo.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Simama kwa miguu yako muondoke nyumbani. Sasa tuombewe leo. Neno lolote. Mtoto ana shida gani mama? Mtoto ana shida gani? Eh? Analialia bure usiku wa manane. Kwa nini analialia bure? Umetokea wapi? Kilimamoto. Unajua kwa nini mtoto analialia ovyo? Eh?
Tena usiku. Mayiolo.
Eh?
Mayiolo akishira nibatiza nitoinye kake ore dama bioto kake peeku kewarie neeku shida.
Mimi naona mauti ya mtoto. Mimi naona mauti ya mtoto. Ninaona kifo, ninaona jeneza la mtoto. Ninaona ameandaliwa kifo. Na mtoto huyu umekuwa ukimpeleka kila sehemu unaenda, unampeleka. Mtoto ikifika usiku ulali, sioni ukilala, naona ukimbembeleza mtoto mpaka unachoka. Sio ananisikia vizuri? Nisaidie kumwambia kwa Kimasai vizuri. Asikie, nisaidie kumwambia.
Meeta doi. Kake sipitali natupena peina tene, natupena peina.
Unampeleka hospitalini mpaka dawa ziko nyumbani na haponi.
Tukul mpaka ilchani ake tiaji kake etaa